Maeneo ya Kamtonga, eneobunge la Mwatate, wamenufaika kwa elimu ya vita dhidi ya dhuluma za jinsia. Wanawake hao walipata nafasi ya kupata huduma za bure za ukaguzi wa kiafya zinazoendeshwa na idara ya afya kwenye kaunti ya Taita Taveta. Julius Mariki ana uketo wa taarifa hii.
Na kipindi hiki ambapo wanawake wanaendelea kusherehekea siku ya wanawake ulimwenguni, wanawake katika eneo la Kamtonga, eneo bunge la Mwatate, wamenufaika na elimu ya kijamii hasa katika masuala ya kijinsia kutoka kwa shirika la Inform Action, ambapo wameweza kukita kambi eneo hilo kuhakikisha kwamba wakazi hapa wanapata elimu ya kutosha.
Na mimi nafurahi kwa siku ya leo ya Women International Day. Tumeletewa community outreach hapa. Kuna matibabu mengine ya kina mama ambayo haifikii hapa mashinani, lakini siku ya leo tumepata matibabu ya cancer screening imefika hapa siku ya leo, na tumeambiwa tunapewa kwa bure. Hata kina mama wameanza ku access hizo services. Tumepata services za macho na pia tumepata leo kuna discussion ambayo inaendelea ya upande wa health, zile changamoto za gender GBV ambazo zinaendelea hapa leo. Shirika la Haki Ni Yetu Project imetusupport hii sherehe ije kufanyika hapa mashinani. Unakuta sherehe nyingi za kina mama wakati wa leo huwa zinafanyika pale town Voi, Mwatate, lakini leo imeletwa mashinani na tumefikia wale kina mama ambao wanahusika kabisa. Na leo pia tumeletewa video filamu. Out of that inafanya kina mama sasa wagusike, waanze kuongea, kwa sababu unakuta hizi issues za gender based violence zinaendelea pale vijijini, lakini bado kuna stigma, wanawake wanaogopa kuongea.
We note that quite a number of GBV cases affect this particular group of women. So we are here just to hear, take stock of what they have done, but then also amplify their issues because they contribute to the development agenda in the nation. So we want to hear what they're doing in terms of contributing towards development in Taita Taveta, as well as create a platform for dialogue. Just inside this room, there's a dialogue ongoing. We've shown a film on GBV, and therefore we are having conversation around GBV, trying to educate the communities here to know what are the redress mechanism, what should happen in case a child is raped or a woman has been beaten. We point them towards the avenues in which they should report, and most importantly, I think it's to create that linkage between the communities and working around GBV.
Kwa kuweza kufanya hii hafla, wamama wameweza kupata mafundisho tofauti tofauti na kuweza kuhamasishwa jinsi ya gender based violences na ambazo imekuwa imekithiri sana kwa jamii zetu, na tukijua kwamba wamama ni idadi ndogo sana ambao wameingia kwa mambo ya madini, na hii mambo ya GBV pia ama sexual harassment pia inaweza kufanyika kwa migodi ikijulikana kwamba watu wengi ambao wanafanya mining ni wanaume.
Na ni baadhi tu ya kauli kuhusiana na hafla hii, huku wito ukitolewa kwa hamasa kama hizi kuendelezwa mashinani zaidi. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Na bila shaka taarifa hiyo yake Julius.